Hello, hey guys, how are you doing? My name is Shisha Urban. Karibu sana kwenye Stories za Town, the only place ambapo unapata all the latest and the trending news kutoka kwenye entertainment industry ndani na nje ya Tanzania. That's right. Karibu sana na this time bana niko na Roma Mkatoliki #Zimbabwe. Ni msanii ambaye amekuwa kwenye game ya muziki Bongo Flava na zungumzia the rap game ya kibongo bongo for a long time. Tunaweza tukaiongelea miaka 13 way back. Sasa Roma this time ametangaza bana kuacha muziki, na kupitia tweet yake ambayo amepost kwenye ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wowote kuanzia sasa, na huo ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni sana kwa kuwa nami, kwa kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliwahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Akaweka the love emojis, the thank emoji pia ikawa imehusika pale. Hii ni kumaanisha kwamba pengine wimbo wowote ambao tutausikia kuanzia sasa ambao atauachia Roma ndio utakuwa wimbo wake wa mwisho kuusikia kwenye miaka yote ambayo amekuwa kwenye game. Sasa ikumbuke Roma ni msanii kati ya wasanii ambao wamefanya ngoma nyingi sana za kiharakati, za kiburudani. Amefanya nyimbo kwa ukaribu kabisa na Stamina, ambapo alifikia sehemu kuwa na Rostam Baby. Na katika ngoma ambazo hawezi kuzisahau kutoka kwa Roma ni yes, kati ya nyimbo ambazo hatuwezi kabisa kuzisahau kutoka kwa Roma ni wimbo kama Zimbabwe, wimbo kama Tanzania. And najua utakubali na mimi kwenye wimbo wa Kaka Tuchati ambao ameupiga na Rostam the Mr Bonaventure. Ni moja kati ya nyimbo ambazo tulikuwa tupo home, tumechill kipindi cha corona, na ikaja hiyo nyimbo tukaisikiliza, tukaburudika, lakini pia tukaelimika kupitia hiyo ngoma. So hizo ni kati ya ngoma ambazo kabisa haziwezi kusahaulika kutoka kwa Roma, ambaye anytime from now anaweza akaacha muziki ama akaachia ngoma ambayo itakuwa ndio ya mwisho kabisa yeye kusikia kwenye muziki. Hatujamsikia amesema neno lolote from there, lakini pia tumeona mke wake Mrs Roma amepost pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba akamshukuru mume wake, akasema asante sana mume wangu kwa kunipa nafasi ya kuwa pamoja na kusupport safari yako ya muziki, and then akamtag Roma Zimbabwe. So that's it. Lakini hiyo imefuatiwa na post ambayo Roma alipost siku chache before, ambapo aliandika kwamba alikuwa analalamika kwamba wasanii wanafanya show bure na it's kinda ina let down na inasogeza nyuma kiwanda cha burudani. Aliandika Roma kwenye ukurasa wake wa Twitter tweet na akasema kwamba wasanii inabidi tujithamini sana. Kiwanda kimefululiza sana kufanya show za bure, hata kama tunalipwa kufanya show hizo, lakini kuwazoesha mashabiki kuwezesha, hata kama tunalipwa kufanya show hizo, lakini kuwazoesha mashabiki kuweza kuona wasanii 20, 10, 15 bila kiingilio, tutaharibu kiwanda. Kampeni zilikuwa bure, kuzindua EP bure, launching bure, no, tunakosea. Alisema hiyo Roma. So pengine maybe anaachana muziki kwa sababu ya hizi tuhuma kwamba watu wanafanya show za bure na kulet muziki down na kufanya kwamba muziki uonekane maybe it's something ambacho hakithaminiwi kwenye jamii and something like that, ambao ama hakipo tena kimaslahi. Maybe that's the reason, lakini mpaka sasa hivi hatujasikia chochote kutoka kwake au kwa watu wake wa karibu, but hopefully tutapata muda wa kupiga naye story nyingi na akatuelezea sababu hasa inayomfanya aache muziki baada ya kuwa kwenye kiwanda cha muziki kwa miaka 13 mfululizo. So until next time guys, nitakapompata na kuweza kuongea na Roma, this is Global TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. My name is Shisha Urban and I'm signing out. Bye bye.